Mwigizaji wa Bongo Movie Mimi Mars aachana na Lamata na kurudi na Jia. Msanii wa Bongo Movie Mimi Mars amefunguka kuimarika kiafya ambapo anatarajia kurudi upya kwenye tamthilia ya Jia inayorushwa kwenye channel ya Maisha Magic Bongo ya DSTV. Msanii huyo licha ya kusema hivyo amefunguka kupendezwa na kacha ya India na Masai iliyopo kwenye tamthilia hiyo. Ikumbuke kwamba msanii huyo alikuwa kwenye tamthilia ya Jua Kali baada ya kupatwa na ajali. Tulishuhudia uhusika wake kwenye tamthilia hiyo alipewa Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Tamthilia ya Jua Kali ni miongoni mwa tamthilia pendwa sana ambayo inasimamiwa na Lamata. Tamthilia ya Jia imechezwa na wasanii mbalimbali wakiwa kama vile Gabo Zigamba and Ezekiel Eshabueti na kadhalika. Kwa upande wake Mimi Mars anadai kwamba yeye baada ya kusimama kwa muda fulani ambapo aliamuliwa na daktari kwamba aweze kusimama kwenye masuala ya tamthilia, na ndipo ambapo aliweza kumbadilishwa na kubadilishwa Lulu, na lakini baadaye aliweza kurudi, na kwenye kurudi huku amerudi na tamthilia nyingine, sio ile ya Jua Kali ambayo ni tamthilia ndefu ya muda mrefu na pendwa zaidi kwa hapa Tanzania. Lakini kwa upande wake ameweza kuongeza kwamba kuwa baada ya afya yake kuweza kuimarika na kuweza kuruhusiwa na daktari kwamba sasa anaweza kuendelea na shughuli zake za kisanaa, basi atarudi, lakini hatarudi kwenye tamthilia ya Jua Kali, atarudi kwenye tamthilia ya Jia ambayo yenyewe imeigizwa kwa kacha tofauti tofauti, huku ikiwa na uhusika kutoka India lakini pia na Wamasai kutokea hapa Tanzania, huku ikiwa inaongozwa na kusimamiwa na wasanii ambao ni nguli kabisa wa hapa Bongo, akiwemo Gabo Zigamba and Ezekiel Eshabweti na wengine wengi. Aliweza kufunguka hayo Mimi Mars baada ya kurudi kwenye tamthilia ya Jia na kuweza kuachana naye Lamata ambaye anasimamia tamthilia ya Jua Kali. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapoweka. Subscribe, weka alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi zinapowekwa.